Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa taarifa ambayo naona komenti za waja zimekuwa ni nyingi nyingi, ndefu ndefu kweli kweli hizi komenti, na mimi nikasema bwana, si mbaya, bwacha niwasogezea wana Together tuweze kuona ni kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kukifanya. Ni Mange Kimambi pamoja na mamake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Mange Kimambi pamoja na mamake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Mange Kimambi anakuambia Mama Zuchu kachafua hali ya hewa tena kwa mambo ya aibu mno. Mange Kimambi anakuambia Mama Zuchu kachafua hali ya hewa tena kwa mambo ya aibu mno. Anasema mama mtu mzima lakini hajielewi. Anasema mambo ya aibu tu. Ka huyu mama jamani hajielewi. Habari kamili ipo huko mnapozipataga. Huyu akaja akasema kwamba unavuka mipaka Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi unavuka mipaka sasa Mange Kimambi. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mimi ndo naivuka mipaka. Anasema kwamba hivi hujaona alichokifanya Bi Khadija? Akaja akasema kwamba mipaka gani kwanza? Anasema kwamba kuna wamama wanastara na wanajiheshimu, lakini sio huyu kutwa kushindana mitandaoni kujibishana na watoto. Akaja akasema kwamba dada mkubwa kwamba wasikusumbue, twende kazi. Akaja akasema kwamba Mpale unapenda pesa, Mpale anapenda pesa huyo kuliko utu. Anasema kwamba anasubiria connection yake mwenyewe Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba fanya kazi yako Mange Kimambi, huyo mama mwenyewe hajaheshimu. Wamama wapo wenye adabu, wenye adabu zake hawawezi wakafanya vitu kama anavyovifanyaga huyo. Yakaja akasema kwamba niliwahi kujiunga na app yako kwa mara ya kwanza lakini siku moja uliposti mama fulani hivi yuko guest uchi, mpaka leo hamu tena kujiunga iliisha. Anasema ficha aibu za wenzio, Mola atakufichia ya kwako. Kila mmoja na makosa yake na ndo kwamba na Mungu ndo mhukumu. Anasema kwamba sio kudhalilishana hivi jamani. Yakaja akasema kwamba mipaka ya nini kama yeye anaishi maisha ya kifedhuri wala hajiheshimu. Unataka aachwe yeye nani? Kwanza siku hizi watu wamenyoka baada ya kuwa Mange Kimambi anawaanika maovu yao. Unaona bwana, so wanasema kwamba wamama watajifunza. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi binafsi naomba huyu mama usimfanyie hivyo. Yakaja akasema kwamba wewe ni taira kweli, humo kwenye app hakuna cha mama wala baba, ukiatimba umeatimba. Sasa wewe na Khadija Kopa wapi na wapi? Anasema kwamba si kama msiba na msiba wa Kichina tu. Unaumia nini sasa? Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, kwa hiyo mama yako angechafua hali ya hewa ungeposti pia jamani. Dada Mange, tunakuomba sana, hii hali ya hewa chafua kwa watu wengine, lakini huyu mama tafadhali. Yakaja akasema kwamba kwani anayejizalilisha si anayefanya jamani? Alimfuata huyo Mange Kimambi alimfuata huyo mama akamwambia aache hivyo vitu ambavyo kwamba akamwambia aachie hivyo vitu ambavyo anavifanya. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba hebu acha kumpa Mola wako majukumu ambayo hayakuhusu, kwamba hayamuhusu. Anasema kwamba Mola akutunzie aibu ili iweje? Yaani aache kazi zake aanze kukutunzia wewe aibu ambayo umemwacha mume wako nyumbani umeenda kuzini guest few. Anasema kwamba hebu tuache bwana, kazi yetu ni kuangalia tu na kusoma, sio kuhukumu. Yakaja akasema ila watu jamani ni wanafiki sana. Huyu pekee ndo mama angekuwa mama Kanumba. Kwamba huyu pekee ndo mama angekuwa mama Kanumba, mngeshadadia. Hebu punguzeni unafiki. Yakaja akasema kwamba au angekuwa mama Lulu au angekuwa mama Wema. Anasema kwamba wangeshadadia kweli kweli. Sijui hao sio wazazi. Anasema kuna watu jamani wanashadadia watu wengine, lakini watu wengine wananuna. Yakaja akasema Mange Kimambi, yani ukimposti huyu mama naumia kama vile ni mama yangu. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi please, huyu mama jamani tuwe na kipimo cha kupenda pesa. Anasema kwamba please Mange Kimambi. Anasema kwamba mama wa mwenzio ni mama yako.
Kwa sababu kwamba jamani, mmebezi mno kusema huyu mama ni kama mama zetu. Anasema kwamba lakini tukiangalia kwenye other side, kwa umri wa huyu mama haikupasa kabisa kufanya hayo ambayo ameyafanya. Kikawaida heshima inabidi uanze kujiheshimu wewe kwanza ndo watu wa kuheshimu. Jiulize tu kama huyu mama ni kama mama yako, je, mama yako anaweza kuchafua hali ya hewa? Anasema ukishapata majibu ndo uanze kuongea. Sawa, yawezekana kwa vile yeye ni star na mama zetu sio mastar, lakini utu uzima ni maarifa. Anasema kwamba alipaswa awe anajua kwamba yeye ni star, so afanye vitu vya umakini mkubwa kwa umakini mkubwa, na vitu vingine asifanye kabisa kwa huo umri wake alionao. Lakini pia kwa upande mwingine mama mwenyewe kakosea, na kama yeye mwenyewe kashindwa kujiheshimu, sasa sisi ni nani mpaka tumuheshimu? Nimeona mtu kwenye comment anasema mama alikuwa anacheza bwana, kwamba mama alikuwa anachezea dash. Hivi kweli mtu mzima kama huyo ni wa kwenda kufanya hayo mambo? On a serious note. Anasema kwamba hebu tuache kucomment jamani kwa miamko. Anasema kwamba jiheshimu na wewe utaheshimiwa. Yakaja akasema ina maana mtu mzima hana hisia, kwani kufanya hayo kuna umri. Anasema wewe ndio hujielewi tena mshamba. Yakaja akasema da, ungemwacha tu huyu mama mtu mzima jamani, da. Ila waja jamani, mnajisikiaje kupeleka umbea kwa Mange Kimambi wa mtu mzima kama huyu jamani? Mungu atawahukumu kengenye kuzalilisha, anasema kwamba jizalilisheni wenyewe kwa wenyewe, ila sio watu wazima kama huyu mama. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.